Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na masahaba wake na jamaa zake. Wapenzi watazamaji wa TV ya Afrika, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetuwezesha kuweza kufika na kurejea tena katika kipindi hichi ambacho kipindi cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na katika kipindi ambacho kilichokuwa kimepita tulikuwa wenye kuzungumza au kuzungumzia wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao tulikuwa tumetangulia nao Bi Khadija Ummul Mu'minin, tukamzungumzia Bi Zainab binti Jahsh, tukamzungumzia Ummu Habiba Ummul Mu'minin, tukazungumza kwa Bi Hafsa Ummul Mu'minin, tukazungumza kwa Safia Ummul Mu'minin, na tukaja kumzungumzia Bi Aisha radhiyallahu anha au radhiyallahu anhun, kwamba tulipofikia kwa Bi Aisha radhiyallahu anha tukawa na kisa kirefu, kisa ambacho kilichokuwa kikizungumza ni namna gani ambavyo uzushi aliofanyiwa Bi Aisha radhiyallahu anha na Safwan ibn al-Mu'attal, kwamba wao walikuwa wamezini. Huu ni uzushi ambao ulikuwa umeletwa kuja kumchafua Bi Aisha radhiyallahu anha, kumchafua Safwan ibn al-Mu'attal na kuchafua Uislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama ikawa katika jambo hili alikuwa mwenye kuhuzunika katika hali ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama hakupatwa kutokewa na hili tu, isipokuwa kwamba pale ambapo alipokuwa amefiwa na Bi Khadija radhiallahu anha. Katika kisa au katika hadithi ya uzushi ambao aliokuwa amezushiwa Bi Aisha radhiallahu anha, ni kwamba tukijaribu kukirejea kidogo kisa hiki kama ambavyo tulivyokuwa tumekizungumza katika kipindi kilichopita, kwa faida ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kutoka katika vita Banu al-Mustalaq au vita vya Muraisi kama vile ambavyo vinavyoitwa katika jina lingine, ni kwamba msafara ulianza kutoka katika vita hivi na kurejea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Lakini kabla ya kufika, Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa ni mwenye kutangulia msafara kidogo, msafara ambao uliokuwa ukirejea Madina baada ya vita. Bi Aisha radhiallahu anha katika kutembea njiani alifika sehemu akachepuka njiani kidogo kwa ajili ya kwenda kukidhi haja, kujisaidia. Alipochepuka njiani na kumwacha ngamia wake au kukiacha kipando chake, alikidhi haja. Baadaye kuja kuinuka na kutaka kuondoka, akajikuta kwamba anajigusa kifuani kwake na kuona kuwa ameupoteza mkufu wake Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha radhiallahu anha alikuja akarudi tena katika sehemu ambayo aliyokuwa anakidhi haja kwa ajili ya kutafuta mkufu wake, na mwishowe akaupata mkufu huo na kuja kurudi kuja kuangalia kipando chake, akakuta tayari kimeshachukuliwa na wale ambao waliokuwa hapo nyuma katika msafara na kuondoka nacho.
Na kuondoka naye. Na dhana yao kwamba walidhani kwamba Bi Aisha radhiallahu anha yupo katika ndani ya shungedufu au kile kipando cha yule ngamia ambacho nyuma kulikuwa na kitu mfano wa kifuniko ambacho cha kufunika, kama vile ambavyo tunavyofahamu namna gani ngamia anavyokuwa anawekwa kitu ambacho mtu anakaa nyuma yake katika mgongo wa ngamia, mfano kunakuwa ni kama kijumba ambacho chenye kufunikwa juu hivi. Kile kijumba ndicho ambacho alikuwepo Bi Aisha. Ikadhaniwa kwamba kile kijumba yupo Bi Aisha kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni chepesi, kitu ambacho kilichokuwa kina uzito wake kwa kuwepo kwake Bi Aisha na kutokuwepo kwake kulikuwa ni kitu ambacho ni sawa sawa. Kwa hiyo watu wakadhani kwamba Bi Aisha radhiallahu anha yupo mule katika ndani ya shungidufu lile, lakini kwa bahati mbaya kumbe kulikuwa hayupo, na labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitengeza hili kwa hikma yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe analijua. Kwa tukio hili likamfanya Bi Aisha radhiallahu anha, baada ya kuona kwamba au baada ya kukuta kwamba tayari kipando chake kimeshaondoka, Bi Aisha radhiallahu anha alikaa. Alipokuwa amekaa anaona kwamba hakuna wa kumuita wala hamna wa kumjibu, akakaa pale alipokaa katika pembeni mwa njia, mara ukampitia usingizi. Ulipompitia usingizi, Safwan ibn al-Mu'attal, wale ambao waliokuwa nyuma ya msafara walikuja wakapita pale. Safwan ibn Mu'attal akamkuta Bi Aisha radhiallahu anha, na kwa mbali baada ya kumuona na kufika pale kumzindua Bi Aisha radhiallahu anha, akafunika jilbabu yake. Baada ya kufunika jilbabu yake na kubebwa na Safwan ibn al-Mu'attal, kisha kuchukuliwa Bi Aisha radhiallahu anha mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wale wanafiki na wale ambao wenye kutakia ubaya Uislamu na kufanyia ubaya Uislamu wakazungumza ambayo waliozungumza kwamba Safwan ibn al-Mu'attal na Bi Aisha radhiallahu anha kwamba wao wamefanya uchafu, na hali hii ilienda ikadumu mpaka takriban mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallama hashushiwi aya yote yenye kuzungumzia jambo hili, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kugumiwa, mwenye kunyamaza kimya. Watu wanaendelea kuzungumza chini kwa chini kwamba Bi Aisha radhiallahu anha amefanya uchafu na Safwan ibn al-Mu'attal. Mwishowe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziteremsha aya hizi ambazo zilizopo katika Sura An-Nur kuanzia aya 11 mpaka 20 mpaka 21, aya ambazo 10 hizi zilikuja kumsafisha Bi Aisha radhiallahu anha na kuona kwamba kile ambacho walichokuwa wamekifanya waliokifanya katika uzushi kwamba nini mafikio yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hizi tutakuwa wenye kuzisoma ili zifahamike na kutambulika kwamba mafikio gani ambayo yaliwafikia, na sisi ni tahadhari gani ambayo tunayopewa kuzungumza kwa yale ambayo tusiokuwa na elimu nayo na kujihifadhi ndimi zetu na kuzungumza machafu, kwani hakika ulimi unaweza kukufikisha katika, sio unaweza bali utakufikisha katika sehemu mbaya endapo kama hutautumia ulimi huu katika jambo ambalo lilokuwa la kheri na jambo ambalo la kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba innal ladhina ja'u bil ifki, hakika ya wale ambao waliokuja na uzushi, usbatun minkum, hao ni kifungu au ni kundi miongoni mwenu. La tahsabuhu sharran lakum, usidhani kwamba wewe kuwa ni shari kwenu nyinyi, bal huwa khairun lakum, bali kwamba hiyo ni khairi. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi, kwamba kila mtu ana kile ambacho alichokuwa amekichuma katika madhambi, kwamba kila mtu ana sehemu ya katika kile ambacho alichokichuma katika madhambi. Walladhi tawalla kibrahu lahu, walladhi tawalla kibrahu, na yule ambaye aliyekuwa ametawalia, yule ambaye aliyekuwa mwenye kukengeuka na ukubwa wa jambo, minhum, miongoni mwenu, lahu adhabun adhim, kwamba yeye ana adhabu ambayo iliyokuwa kubwa. Naye ni Abdullahi bun Ubay bun Saluli, ra'sul munafiqin, na kiongozi wa wanafiki, na ni kiongozi ambaye aliyekuja kufitinisha Uislamu na umma wa Kiislamu. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, lau kama si kwamba wewe kwa mwenye kusikia wamedhani waumini wanaume na waumini wa kike katika nafsi zao kuwa ni kheri. Waqalu hadha ifkum mubin, wakasema kwamba huu ni uzushi ambao uliokuwa dhahiri. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, lau kama wao si kama kuja, lau kama si kuja wao na mashahidi wanne. Fa idh lam ya'tu bishuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun, kwamba pale pindi watakapokuwa sio wenye kuja na mashahidi wanne, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wao ni wenye kukadhibisha. Walaula fadhlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau kama si fadhila za Mwenyezi Mungu, lau kama sio ubora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake, kwamba Mwenyezi Mungu ana rehma kwa waja wake, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, lamassakum fima afadhtum fihi, basi nyinyi yangekupateni au yangekuguseni yale ambayo mliokuwa mkieneza. Na hapa pakasema kwamba lamassakum, kuguswa, kwamba adhabu ikizungumza kuguswa ni kwamba ile yenye kujirejea rejea ndio ambayo adhabu yenye kuumiza zaidi. Kwa sababu utakapokuwa mwenye kupatwa na adhabu ukaangamizwa mara moja tu, basi haitakuwa yenye kuleta ladha, bali ladha inakuja pale ambapo, au uchungu unakuja pale ambapo itakapokuwa yenye kurejea rejea. Lamassakum fima afadhtum fihi adhabun adhim, kwamba nyinyi mngekuwa wenye kuguswa au mngekuwa wenye kuadhibiwa kwa kile ambacho mlichokuwa mmekieneza, mngekuwa wenye kupatwa na adhabu ambayo iliyokuwa kubwa. Idh talaqawnahu bialsinatikum, pale pindi mlipokuwa mkitupa kwake, mkilembea kwake kwa ndimi zenu. Watakuluna biafwahikum, na mnasema kwa ndimi zenu, ma laisa lakum bihi ilmun, kile ambacho nyinyi hamna elimu nacho. Watahsabunahu hayyinan, watahsabunahu hayyinan, na mkadhani kwamba kuona jambo ambalo ni jepesi tu. Na hii leo ni kwa wengi ndivyo ambavyo tulivyo, kwamba mtu kumrembea au kumtupia kwamba maneno au kuona ya kwamba kumzungumzia mtu ubaya unaona ni jambo jepesi jepesi tu, lakini bila shaka na kwa hakika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo jambo ni kubwa. Wa huwa inda Allahi adhim, kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo sio dogo, jambo ambalo ni kubwa. Watu wanatakiwa tujifunze kupitia katika aya hizi kuona kwamba ni namna gani ambavyo tutakavyokuwa tunauchunga ulimi wetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kuuchunga ulimi wetu. Ulimi tuuchunge, ulimi tuutumie vizuri, ulimi tuutumie katika kheri na ulimi tusiutumie katika shari. Walaula idh sami'tumuhu, lau kama sikusikia, qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim, mmesema nyinyi ma yakunu lana an natakallama bihadha, hatukuwa sisi wenye kuzungumza kwa haya. Subhanaka, utakasifu ulioje uliopo kwako wewe e Mwenyezi Mungu. Hadha buhtanun adhim, kwamba huu uzushi huu ni uzushi ambao uliokuwa mkubwa. Yaidhukumullah, anakuonyeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaonya watu, Mwenyezi Mungu anauonya umma, Mwenyezi Mungu anawaonya hawa kwamba antaudu limithli, msiwe wenye kurejea kwa mfano wake yale ambayo mliyofanya, basi msiwe wenye kurejea mfano wake abadan.
milele, watu wasio wenye kurejea hivyo. In kuntum mu'minin, paka kwa sharti kwamba ikiwa ni waumini, waumini wasio wenye kurejea katika hali kama hiyo, baada ya waliowafanya wameyafanya, wakafanya maghfira kwa Mwenyezi Mungu, wakataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa hili, basi wasio wenye kurejea kama ikiwa watu ni waumini. Wayubayinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun hakim, kwamba Mwenyezi Mungu anakubainishieni nyinyi aya zake, Mwenyezi Mungu anakubainishieni nyinyi dalili zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno na ni mwenye hikma mno. Wewe ukiona Mwenyezi Mungu hana anachokijua, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sivyo hivyo ambavyo unavyodhania wewe au sivyo hivyo ambavyo unavyofikiria wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote yale ambayo mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote yale ambayo mnayoyazungumza. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma mno. Ana hikma ya kukuchelewesheni kuadhibu. Ana hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwachelewesha watu kuangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma ya katika kila jambo. Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha, hakika wale ambao wenye kupenda kueneza machafu, fil ladhina amanu lahum adhabun alim, kwa wale ambao wenye kuamini hawa wajue kwamba wana adhabu ambayo iliyokuwa kubwa. Kwamba tunaambiwa na tunaonywa tusiwe wenye kueneza machafu kwa wale ambao waliokuwa wenye kuamini. Na mtu ambaye anaitaka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi aeneze machafu kwa wale ambao wenye kuamini kwa namna yote, kwa njia yote, kwa kutumia maneno au kwa kutumia vitendo. Lahum adhabun alimu fi dunya wal akhirah, kwamba hawa wana adhabu iliyokuwa kali katika dunia na akhira. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kujua hali ya kuwa nyinyi si wenye kutambua lolote, kwamba nyinyi hamtambui chochote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye Mwenyezi Mungu anatambua. Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kama sio bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake, basi wa anna Allaha raufur rahim, kwamba na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mpole, tena yeye ni mpole na ni mwenye rehma, rehma ambayo iliyokuwa ni kubwa kabisa. Ana rehma ambayo kwamba haiwezi ikazungumzwa, haiwezi ikafikiwa daraja yake kama vile ambavyo tudhaniavyo sisi. Ukiona wewe kwa mzazi au mzazi kwa mtoto wake ni mwenye kuwa na upole na ni mwenye kuwa na upendo na rehma, basi kwa Mwenyezi Mungu ni kukubwa zaidi kuliko hivyo ambavyo mnavyoiona au mnavyoona huo upole kwa mzazi kwa mtoto wake au kwa mtu na yule ambaye ampendaye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana upole na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma kubwa mno kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitani, mnaambiwa kwamba enyi ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkaamini siku ya mwisho kwamba kuna siku ambayo itakayokuwa mwenye kufufuliwa mwanadamu, na mwanadamu atakapofufuliwa siku hiyo ni kwamba hakuna kitakachomnufaisha isipokuwa kile ambacho alichokuwa amekifanya katika kheri au amefanya katika dunia ambayo ya kheri. Wenye kuamini kwamba kuna siku hii ya mwisho wanaambiwa ya kwamba la tattabi'u khutuwati shaitani, msiwe wenye kufuata nyayo za mashaitani, msiwe wenye kufuata nyayo za shaitani. Na pakasema kwamba la tattabi'u khutuwati shaitani, kwamba msifuate nyayo za shaitani. Hapa imekuja katika hali ambayo ya nakira, hali ambayo sio kwenye kujulikanwa, kwa sababu kwamba nyayo za shetani ni nyingi, nyayo za shetani ni nyingi. Kwa hiyo kwamba tunatahadharishwa kwamba la tattabi'u khutuwati shaitani, msiwe wenye kufuata nyayo za shetani. Waman yattabi' khutuwati shaitani, na yule ambaye atakayekuwa mwenye kufuata nyayo za shetani, fa innahu ya'muru bil fahsha'i, kwani shetani hana ambacho alichokuwa nacho kingine. Fa innahu, pakaja kwamba hakuna, ikaja kudhibitiwa kwamba hapana kinginecho isipokuwa kwamba yeye ni mwenye kuamrisha machafu, wal munkari, na uovu. Kwa hiyo kwamba jua kwamba utakapofuata nyayo za shetani hakuna kingine isipokuwa kwamba ni kwamba shetani yeye ni mwenye kukuamrisha wewe uchafu na uovu tu basi. Walaula fadhlullahi alaikum wa rahmatuhu, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma zaka minkum min ahad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingelikuwa mwenye kumtakasa au asingelikuwa mwenye kutakasa kwa yeyote. Ma zaka minkum min ahadin abada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingekuwa mwenye kutakasa kwa yeyote. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakasa kwa yule ambaye amtakaye. Wallahu sami'un alim, kwamba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni msikivu tena yeye ni mjuzi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa aya hizi 10 zilizopo katika Suratu Nur ni aya ambazo tunakuja kuziona zinazungumzia kisa cha Bi Aisha radhiallahu anha na Safwan ibn al-Mu'attal kwa kuzushiwa kwao kwamba wao wamefanya uchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuwatakasa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutuonyesha mafikio au marejeo ya wale ambao wenye kufanya haya wakina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutuonya na kututahadharisha kwetu sisi kuona kwamba tusiwe katika nyendo kama hizi na tusiwe katika sifa kama hizi ambazo sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kwake ni mwenye kututakia kheri kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana isipokuwa kwamba ni kututakia kheri kwetu sisi, na sisi tunatakiwa kwamba tujisaidie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujiegemeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa wenye kutafuta kheri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatulipe malipo ambayo yaliokuwa mazuri, akatulipe kheri ambazo zilizokuwa mzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi kujisaidia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa rehema zake na kutupa msaada wake. Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, kipindi ambacho wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika kuwazungumza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika nyumba yake, kwetu sisi kuna mazingatio. Ni kwamba kujifunza kwa yale mazuri ambayo waliokuwa nayo wema hao waliokuwa wametangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaridhie kwao, na kuona kwamba vipi waliishi katika huu ulimwengu ambao tunaoishi sisi hivi, na dunia ilikuwa ni hii hii, mbingu ilikuwa ni hii hii, ardhi ilikuwa ni hii hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wale aliwasaidia na wao wakajisaidia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo ambayo yaliyokuwa mazuri. Sasa sisi leo la kusikitisha ni kwamba tumeenda kinyume na hivyo, au tunakwenda kinyume na hivyo, na tunaona kwamba haya ambayo tunayozungumza ni vitu ambavyo ni khayali, ni kwamba vitu ambavyo visivyoingia akilini, havipo akilini. Yaani tunaona vitu ambavyo haviwezekani, lakini hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameshusha Qur'ani, kwamba Qur'ani hii na Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye aliyotujulia kwetu sisi, huyu ni mtume wa wote, kutoka kwa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuanzia kwa Bi Khadija wa kwanza katika kuamini katika wanawake, na kuanzia kwa Abubakar wa kwanza katika kuamini wanaume, mpaka kufikia siku ya Kiyama. Qur'ani hii ni Qur'ani ambayo yetu sisi, ambayo sisi leo inatutaka kwamba kuifuata na kuikubali kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo. Ni maneno ambayo kwamba si kwamba yamekuja yakaandikika tu katika kitabu ikawa ni basi, bali ni maneno ambayo kwamba sisi tunatakiwa tuwe wenye kuyafuata, ili tuone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona waja wake tunakifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu yeye anakiridhia na kukitaka, kwa sababu hatukuletwa katika ulimwengu ila kuwa ni sisi ni waja ambao wenye kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesifiwa sisi sifa ya ubudia, ni sifa ambayo iliyokuwa min ashrafil maqamati, katika sifa ambayo iliyokuwa na ukubwa wa utukufu wa daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa ametoka katika rihla yake au safari yake ya Mi'raji, na kusema kwamba subhanalladhi asra bi'abdihi, utakasifu Subhanalladhi, utakasifu ambaye asra biabdihi, amemtuma, ameenda asra katika ndani ya usiku, biabdihi, mja wake, laila min almasjid alharam, usiku, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka masjid alharam kutoka Maka mpaka ila almasjid alaqsa, mpaka kufikia Masjid alaqsa Palestine. Kwa hiyo ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa ni mja katika sehemu ambayo ya ukubwa wa utukufu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuumba majini na wanadamu isipokuwa lengo ni kuniabudu. Kwamba tumeumbwa sisi lengo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo ni kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tunatakiwa tuwe kama ni watumwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Kwamba lazima tukisha kujitambua kwamba ni watumwa, basi lazima tutamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye atakaye kwenda kutulipa sisi malipo ambayo ni kinyume na matendo ambayo tuliyotenda. Matendo ambayo tuliyotenda ni madogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana malipo ambayo yalikuwa ni makubwa kuliko matendo ambayo tuliokuwa tumeyatenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnaonishuhudia katika kipindi hiki cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnayoishuhudia TV hii, TV Africa, itakuwa na maneno ambayo ya kuendelea kuyazungumza kuhusiana na hali ambayo iliyokuwepo kwa kina mama juu ya kupuuzia katika dini, au Waislamu kwa ujumla kupuuzia katika dini, na kuona ni namna gani ambavyo tunavyotakiwa sisi turejee katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna maswali au kuna tasaulati ambazo zilizokuwa nyingi ambazo sisi tunazotakiwa tuwe wenye kuzingatia katika haya. Kwa hiyo kwa kufikia hapa katika kipindi hiki cha leo, kwanza tutaweza kukomea na kurejea katika kipindi ambacho kijacho kuona kwamba haya maswali ambayo yaliyopo tuliokuwa nayo na kuyajibu vipi tunaweza kubadilika na kuwa wengine. Kwa hiyo kwanza kwa kufikia hapa nasema natoa shukrani zenu za dhati kwa kuweza kuangalia kipindi chenu hiki cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atukutanishe katika kipindi kijacho ambacho inshallah tutapata faida kuona ni namna gani ambavyo tunavyotakiwa tuwe, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wenye kusikia tukafuata na kuiona batili tukaiacha. Na kwa kufikia hapa mimi sina la ziada na kusema salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.